Ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niseme maneno machache. Jambo la kwanza, kila mtumishi wa Mungu ako na machozi. Nataka kusema hata sisi, ingawa saa zingine wanasema wanaume hawaliangi, but wanalia kwa tumbo, kwa sababu watu wanasema geriremo. Kila mtu ako na machozi yake. Leo nataka kusema mtumishi wa Mungu anajulikana kupitia kwa machozi ya kweli ambayo inatoka moyoni mwake. Nataka kusema ya kwamba siku moja nilikuwa natembea na Leirida, parokia moja ya zamani nilikuwa na hudumu. Huyu mtumishi wa Mungu alilia sana. Na kwa nini alilia? Akasema huyu mchungaji mwenye tumemtumiwa ni mbaya sana. Yeye penye tunaenda hatukunywi chai ya maziwa. Kitu cha pili, kuku akuli. Sasa ameharibu huduma yangu, na hata mimi ninaona ya kwamba nitaacha kutembea na huyu mchungaji. Yeye alilia kwa sababu alikosa chai ya maziwa, na ya pili akakosa nini? Kuku. Nasikia ukienda huko Western, iko sehemu ya kuku inaitwanga sinema. Sinema ni mguu ya kuku mzima. Yaani kukiwa na kazi na watumishi wakose sinema, wanalia, wanasema hiyo boma hatutawahi rudi siku ingine tena. Sijui ukiwa mchungaji, mtumishi wa Mungu, unalia juu ya nini? Wengine wanalia kuhusu mambo yao, lakini leo nataka tuangalie kulia ya kweli ambaye mtumishi wa Mungu Nehemia alilia ni kulia aina gani, na kulia hiyo inatakikana itoke chini ya moyo wetu. Leo nataka kusema ya kwamba Nehemia alikuwa mtu mkubwa sana. Yeye ndio alikuwa akibeba kikombe, anaitwa cup bearer, na mwaka ilikuwa 444 BC. Yeye alikuwa anafanya kazi, mambo yake ilikuwa ni sawa, lakini Hanani ndugu yake akamletea report na akamwambia, ndugu yangu, ingawa tunakaa hapa, maneno ni mbaya. Yerusalemu ukuta umechomwa, watu wanaishi kwa aibu. Nataka nikwambie ukuta ambao tunaangalia siku hiyo ilikuwa Yerusalemu, lakini siku hizi ukuta ni wale wa Kristo tunawahudumia. Nataka niwaambie, wakati mwingi tukisikia reports, wakati mwingi hatusikiangi report mzuri kuhusu washiriki wetu, mara tunasikia, na hata saa zingine ukiwa leirida unaogopa kupokea simu usiku. Kulikuwa na leirida mwingine alikuwa anapenda kupiga simu saa 9 ya usiku. Na nakwambia mtu akipiga simu saa 9 ya usiku, kama wewe ni mchungaji unafikiri ai kajisne. Lakini huyo leirida alikuwa anachekesha watu, mchungaji umelala ama unaomba? Naambia bana arue, mimi nalala. Ananiambia wewe amka omba. Nikaangalia huyu leirida. So walipoita fellowship ya lay readers, wakamwambia hapana, iko lay readers wachanga na iko wazee. Wewe ni mzee sasa, saa 9 pigia wazee wenzako, lakini waachana na wale ichipukizi mabarnoti undakta jo. Wewe usipigie hawa, pigia wale wazee. Lakini yeye ukipokea simu unashangaa ni nini. Leo nataka kuongea kuhusu machozi ya kweli yanayotoka chini ya moyo wetu kama watumishi. Kitu cha kwanza, machozi inastahili itolewe kutokana na mzigo ambaye tunaona. Ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa mama, ni lazima uwe na mzigo kwa familia. Ni lazima uwe na mzigo kwa watoto wako, hata kwa mume wako na washiriki ambaye unawahudumia. Je, wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie machozi yako inastahili itoke kutokana na mzigo ambaye tuko naye. Nataka niseme Nehemia aliona mzigo.
Nataka nikwambie aliona ukuta wa hekalu, ukuta wa Yerusalemu umechomwa. Akaona watu wanakaa kwa aibu na fedhea. Na hata wakati mwingine akaona hakuna matumaini kule. Yeye mzigo ambaye alipata ilitokana na mahitaji ambayo tuko nayo. Hata sisi tukihudumu, mahitaji ambayo tunasikia ni mingi. Unasikia familia ile walikosana, unasikia wale walipigana, unasikia mwingine. Nataka nikwambie kazi ya kuwa mtumishi si rahisi. Iko Wakristo wangu wawili niliwahi kuzika wasichana, nilifikiri ni malaria. Baadaye nikagundua, baadaye nikaambiwa na mwingine ya kwamba hao wasichana walitoa mimba. Lakini nikasema Mungu asante, sikujua, nilifanya hiyo ibada bila kujua. Nataka nikwambie mizigo ambaye unastahili kubeba ni mingi sana. Lakini nataka nikwambie hii mahitaji ambayo unayasikia, iko mambo mawili unaweza fanya. Kitu cha kwanza, mahitaji yanaweza kuwa mengi mpaka useme sitafanya chochote. Umewahi ona watu imefika pahali ambayo amesema mimi siwezi fanya chochote, hata kwangu siwezi fanya chochote, imebakia hivyo kutokea zamani, I will do nothing. Mahitaji yakiwa mengi, hautakani kusema sitafanya chochote. Mahitaji ambayo tunapitia ni mengi, mengine umebeba miaka mingi, lakini mahitaji hata yakuwe mingi kiasi gani, usiamue sitafanya chochote. Kitu cha pili, usiamue ya kwamba nitatoroka, kwa sababu hakuna pahali ambapo utaenda penye hakuna mahitaji. Penye huko ndio penye Mungu alikuweka, na penye Mungu alikuweka anajua hata hiyo mahitaji ukimwangalia yeye, yeye ni mkubwa kushinda mahitaji yako. Nataka kusema ya kwamba usiseme sitafanya kitu. Kitu cha pili, usiseme ya kwamba mimi nitatoroka. Nataka nikwambie kuna jambo unaweza kufanya. Mahitaji ni mengi, lakini kuna jambo unaweza kufanya. Nataka kusema ya kwamba ile kidogo unaweza fanya, fanya Mungu akikuongoza na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Nilipotumwa parokia ya Kiminini, shida kubwa ilikuwa ni kujenga hiyo kanisa. Haikuwa imejengwa kutokea 1917. Na mimi nilikuja huko nikiwa na miaka 20, ilikuwa karibu miaka 20 na kitu. Hata watu waliniona ni mdogo. Mahitaji ya kujenga ilikuwa kubwa. Tena wacha nikwambie, kulikuwa na kuota. Na baada ya kuota kulikuwa na mahitaji mengine yote. Lakini pia kuna hitaji ya kujenga kanisa. Ningeweza kusema hii mahitaji ni mingi, wachungaji wengi walipita hapa, mimi sitafanya chochote. Ya pili, ninaweza sema ya kwamba mimi wacha niachane naye, nitatoroka, nitafanya mambo mengine. Lakini kama Mungu ameweka hitaji kwa roho yako, usitoroke na usikose kufanya chochote. Nikaamua tutafanya harambee ya kwanza, na mimi nikajiweka kuwa mgeni wa heshima. Na unajua nimetoka Tots, nikang'ang'ana nikatafuta 2,000. Pesa ambayo nilikuwa naye kati ya mimi na mwisho. Na unajua kanisa ilihitaji milioni 10 ndio iishe. Tulitumia milioni 10. Lakini mimi nina 2,000. Nikasema ingawa mahitaji ni mengi, mimi sitatoroka. Hapa ndio penye Mungu ameniita. Kwa boma yako, hata kama mahitaji ni mengi ya wajukuu na watoto na wapi, Mungu hakukuita utoroke, alikuita ubakie hapo. Na hakukuita ufanye yote yenye unaweza fanya katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kama Mungu anataka ukae hapo, hata ufunge viraka utarudi. Kama Mungu amepanga, unajisumbua. Nataka nikwambie hata kanisa, kijiji chako, usiseme imekuwa shida miaka mingi, mimi sasa ninataka nibebe mkono. Kama Mungu amekuweka, hautakuwa na amani hata ubebe mkono. Nataka nikwambie fanya sehemu yako. Nataka nikwambie tukaenda hiyo harambee. Tulitarajia tutapata milioni 1. Ninakwambia tulipata shilingi 10,000. Nilitoa 2,000, mwingine akatoa 1,000, lakini kupitia 10,000 Mungu alitaka kuanza tufanye kitu. Ndio yeye aanze kufanya yake.
Na mwishowe tulijenga kanisa na ikafunguliwa nikiwa hapo. Nataka nikwambie, fanya kitu, hata kama ni biashara, hata kama ni shule, hata kama ni shughuli gani, fanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Usiseme ni kubwa sana, usiseme nitatoroka, usiseme nitaacha. Fanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Na pia ujihadhari, usifanye kila kitu. Mahitaji inakuanga pahali pengine wewe unataka kujifanya wewe ni Yesu Kristo, unataka kuenda kutatua. Kuna mtumishi mmoja alienda kwa boma, mama mjane, akajifanya anataka kuchukua mahitaji yote. Mwisho aliacha nguo ya uleirida kwa padri na akaoa, akarithi na akaacha huduma. Wakati walipokuwa wanafanya retirement ya mwingine, mke wake anasema si ungevumilia kama ladies wengine wanapewa ng'ombe. Angalia umepatiwa tu blanketi peke yake, kwa sababu alitaka kufanya mambo yote. Hauwezi kutana na mahitaji yote ambaye Mungu anakuwezesha fanya, ambaye hauwezi fanya wachia Mungu, kwa sababu wewe hauwezi kutana na mahitaji yako. Lakini usikuwe na excuse ya kutofanya chochote, na usilalamike na usiseme chochote, fanya sehemu yako. Ya pili, sehemu ya Mungu usichukue, waachia Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba usijiwekee mambo haya yote, ya kwamba kila kitu ni mengine unamwambia tegemea Yesu Kristo, sio mimi. Mimi niko na sehemu yangu, lakini sehemu yangu iko na mwisho. Mahitaji mengine ninaachia Mungu, kwa sababu Mungu anaweza. Nehemia ingawa aliona mahitaji, nakwambia mahitaji ni mengi ya magonjwa, mengine ni kupelekea Mungu kwa maombi. Yeye ndiye anajibu ya kila jambo. Na wakati mwingine ukiambia mwanadamu shida yako, utapata ako naye mingi. Ama ya pili, ukimwambia shida yako atakupiga kiraka mpaka utakuwa mama kiraka. Mengine ni kuambia Yesu Kristo peke yake na umwachie. Nataka nikuambie wakati mwingine shida ni mingi, lakini mwambie Yesu. Siku moja nilikosa school fees, na wakasema by Wednesday by Monday kama hamtakuwa mmelipa school fees mtaenda nyumbani. Mimi nikatulia. Thursday kuna mtu alikuwa anaenda Eldoret. Nikampatia shilingi 200 nilikuwa naye. Nikamwambia enda, 100 utalipa Eldoret, 10 100 utarudi. Enda ambia mama yangu Monday nitafukuzwa. Kweli akaenda na mimi nikabakia. Jumapili sikukuwa hata na fare kuenda kwa huduma. Nikatembea na mguu, nilikuwa nahubiri kwa kanisa ya PCA. Nikaingia kwa kanisa yetu ya Anglican kwa vestry na nikaambia hawa, tafadhali muniombee, niko na mahitaji kubwa. Hata nyinyi najua saa zingine hamtanisaidia, lakini muniombee. Mpaka wakanikaza wakasema sema. Sikutaka kusema, lakini wakanikaza sana, wakaniambia mchungaji, mwanafunzi unataka kuoa? Nikamwambia hapana, toka tambo bana. Nilikuwa na miaka 18, nikamwambia hapana, sitaki kuoa. Wakaniambia nini, sema. Mwisho waliponikaza nikawaambia kesho nisipopata shilingi 5,700, siku hiyo ilikuwa pesa mingi, ninarudi nyumbani,
Sitasoma.
sitaendelea kusoma na nimeitwa, na itakuwa aibu mtumishi wa Mungu aliitwa arudi nyumbani. Hata wengine watakuchekelea, watasema tulikuambia, kwa sababu watasema kaboy, yani tulikuambia hautatoboa, ona sasa amerudi nyumbani. Nikawaambia na mimi nikaenda PCA, nikahubiri PCA kumaliza, nikapatiwa shilingi 200. Nikasahau nilikuwa na mahitaji ya school fees, nikaenda kwa hoteli akahamishi, nikaenda nikakula, badala ya kukumbuka ni save. Lakini hata tukiwa na udhaifu wetu Mungu anatukumbuka.
Kula.
Nikatembea nikaenda mpaka kwa shule. Kufika shule nikapata chakula. Tena mimi unajua nilikuwa kijana mdogo, hakuna kusamea, nikakula tena. Unajua kazi ya mchungaji ni kukula na kuongea, si ndio? Nesema hata leo baada ya kuongea saa zingine maamishe mangete, lakini kazi yetu ni mbili, kuzungumza na kukula. Hata ukiwa leirida, ingawa usitegee sinema, usilia huku kula, lakini kazi yako ni kukula na kuzungumuza. Lakini ukizungumuza maneno yako hiyo hauna baraka. Sema neno la Mungu.
Ambaye inatia watu moyo na inawasaidia na kuongoza. Baada ya kumaliza kukula, nikaona huyo kijana amekimbia mbio mpaka penye nilikuwa.
Yule wa hiyo kanisa.
Mwenye nilimtuma nyumbani. Akasema ulinituma kwa mama yako, hata sikupata mama yako. Nikasema basi alipata Dan ndugu yangu mdogo na Emi dada yangu mdogo. Akaniambia hapana, nilipata baba yako. Na baba yako ni mtu tofauti sana, anijui, lakini akanipa shilingi 5,000. Nilikuwa nahitaji 5,700. Mahitaji ilikuwa kubwa, lakini Mungu ni mkubwa kushinda mengine.
Nimeleta hii.
Na tena Mungu unajua anaweza kutana na zaidi ya mahitaji yako. Baadaye asubuhi mchungaji wa Kericho kumbe aliguswa. Na wazee wakasema huyu mchungaji ametuhubiria sana mwanafunzi. Badala ya sisi tusimwache kavu, hata hatuwezi chenye anasema, lakini tutamletea 2,000. Yeye akakuja shule akaniletea 2,000. Na baadaye mama akasema baba yako alisahau kukutumia 700, akanitumia 700. Na pesa yote ambayo nikapata ni 7,700. Na nilihitaji 5,700. Ni kwa sababu hata tukiwa na mahitaji tuko na Mungu ambaye ni mkubwa kushinda mahitaji yetu. Wakati mwingi tunasumbuka kwa sababu hatujui tuko na nani. Siri ya machozi yetu tumwambie Bwana na yeye atabadilisha. Jambo la pili, mahitaji ambayo Nehemia alitambua ni mahitaji ambayo inatokana na dhambi. Niwaambie, pole kwa kusema hili lakini mtanisamea. Wengi nyinyi senior. Unajua kwa sababu utaongea na watu senior. Lakini maana nani, lakini Wakalenjin na wasemangi yote. Wanaume kama iko kitu inasumbua wanaume ni kitu inaitwa tamaa. Dhambi ambayo inalemea wanaume, mimi nikiwa mmoja wao, ni dhambi ambayo inaitwa tamaa. Iko mzee mmoja alioa miaka 86. Tena akaniambia mchungaji, bibi mwenye alioa ni mzuri kushinda ya kijana yake.
Anasema.
86. Na nataka niwaambie ya kwamba Mungu atusaidie wanaume. Changamoto ambayo inasumbua wanaume ni tamaa. Changamoto ambayo inasumbuanga wa mama ni wivu. Lakini si ladies, naongea kuhusu vijana. Si nyinyi, vijana wenye wako huko nje. Ladies ni watu wazuri na wainjilisti, lakini nawaambia kitu ambacho inawasumbua tamaa. Sababu sitaki kutumia jina ya kisababu ni mbaya sana. Naitwa mjasta. Tamaa ndio inasumbuanga wazee. Ingawa wanaimbanga mteteni, lakini bwana ya matimu. Lakini nimesema uzuri si nyinyi. So mkiongelesha wengine mmoja no, waambie ya kwamba wanastahili kutubu kwa kuona, kusikia, kusema. Na mama kitu ambaye inawasumbua, lakini nimesema si nyinyi, opereke. Opereke, lakini wamama wanasumbuliwanga na wivu. Nataka niwaambie, hata mama akiolewa kwa boma na mke mwenye aliolewa na yeye, mke mwenye ameolewa kwa hiyo boma alifariki, anataka kushindana na yeye watoto amshinde, na yeye alienda zamani, alimaliza safari. Lakini nimesema si nyinyi. Unajua nyinyi ogorome pe leirida. Nasema nyinyi hamuna mobonde bana. Unaona huyu mama mwenye alienda alikuwa na watoto 6, yeye anataka kufikisha na lakini hataki hata kuangalia kwamba shamba ni nusu point, lakini anataka kushinda mwingine. Nataka niwaambie ya kwamba Nehemia akatubu. Hakutubu tu dhambi ya wengine, akatubu na dhambi zake. Nataka niwaambie ya kwamba mzigo ambaye tunabeba wakati mwingine ni dhambi, si yetu peke yake, hata na wengine. Unastahili kutubu yako na utubu ya wengine. Na wakati unatubu, Mungu atakupa amani ipitayo fahamu zote. Mzigo ambaye tunabeba, number 1 ni mahitaji. Number 2 ni dhambi ambaye tunastahili kuangalia yetu na ya wengine. Nataka kusema kila mtu ako na kinonda yake, moja inamsumbua kila mtu.
Na wakati mwingine ukiwa na kinonda unaweka mguu ya kinonda mbele au nyuma? Unaweka mbele.
Nyuma.
Ukiweka mbele mage
Itagonga
wataumiza, unaweka nyuma. Hata nikienda kuhubiri huko kwetu wanasema mchungaji ng'anani munganega lakini maye bana.
nyuma.
Undakte jo.
Usinywe pombe.
Usiseme hiyo, sema mambo ingine, lakini pombe wachana naye kabisa. Mchungaji, unajua wewe ni mhubiri mzuri, lakini maneno ya pombe usiguse. Nataka niseme ya kwamba kila mtu ako na kinonda yake, na wakati mwingine ni rahisi kuangalia mwingine na ukasahau yako. Na nataka niseme ukitaka kupona, anza kuangalia yako. Ndio Wakatoliki wanasema ni dhambi yangu, ni dhambi yangu, nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa. Sijui wanasemaje, sijawahi kuwa Mkatoliki, lakini wanasema ni mimi, naanzia mimi na naanzia mimi. Hata wakisema ya Janjaweed, walisema Gavenjos karibu wote walikuwa Janjaweed. Hata mimi nikitubu inatakikana niangalie, hata mimi nitubu pamoja na wao. Saa zingine tulichangia kwa namna moja ama nyingine. Nataka niseme ni vizuri ujue ya kwamba sisi kama kiongozi, machozi yetu inastahili ibebwe, itokane na mzigo ambaye tuko naye. Mzigo ambaye tuko naye kila kiongozi ni mahitaji. Ya pili ni dhambi, na ya tatu, hii mzigo tutabeba tukijua tuko na Mungu ambaye anaweza mambo yote, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo hakuna neno lisilowezekana kwake. Kitu cha pili, tuna Mungu ambaye ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Tuna Mungu ambaye anatupigania. Nehemia, jambo la kwanza ambaye nimewambia, aligundua ya kwamba machozi ya kweli inatokana na mzigo ambaye ninabeba. Kama iko mzigo yote ambaye unabeba, ya jamii, ya kanisa, ya jamii yetu yote kwa ujumla, nataka kusema ya kwamba beba hiyo mzigo na usiendelee kukaa naye, peleka kwa Yesu. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawa. Usipuuze mizigo ya watoto, usipuuze mzigo ya mzee, usiseme yeye cheke kwa yeye yako hapo. Mwambie Yesu. Usiseme tu itabakia hivyo milele, mwambie Yesu, na Yesu anaweza mambo yote. Jambo la pili, si mzigo peke yake. Kitu cha pili, tunabeba maono. Je, unabeba maono gani katika nyumba ya Bwana? Nataka niwaambie, tunastahili kubeba maono ya kuendelea, maono ya kukua, maono ya umoja. Nehemia alibeba maono ya Bwana. Maono ya Bwana ilikuwa ni ukuta ya hekalu, ukuta ya Yerusalemu ijengwe, na hakuna mwingine angefanya, ni yule mwenye anabeba maono. Sijui kwa nini ya kwamba maono inatekelezwa na mtu mmoja. Nehemia alijenga ukuta kwa 52 days. Watu walikuwa wameacha miaka mingi, lakini Mungu akamsaidia akatekeleza maono haya kwa siku 52. 52 days peke yake akamaliza. Ninaomba ya kwamba maono ambaye ni ya Mungu kwa kanisa, kila mtu Mungu amempatia maono yake. Mwingine maono yao ni kwaya, mwingine maono yake ni watu kujitolea, mwingine maono ni welfare ya mchungaji, mwingine maono yake ni ya kwamba kuwe na umoja na upendo, mwingine maono yake ni kutia moyo watu ambao wamevunjika moyo, mwingine maono ni kucancel watu. Nataka niseme ya kwamba sote katika parokia yetu tusimame na maono ya Bwana na ukuta ijengwe in 52 days, mpaka watu watashangaa nini imefanyika. Ni mtu ambaye analia ni kwa sababu ya maono. Nataka kila mtu aangalie maono ambaye Mungu alikupatia kwa kanisa na parokia ni gani. Wengine maono ni kupatanisha watu, wengine maono ni kutia moyo waimbaji, wengine maono ni kuhimiza watu kujitolea. Sijui maono ambayo Mungu alikupatia, na saa zingine tumelalisha chini. Wana wa Israeli, ukuta maono ilitolewa zamani, lakini wengine wakalalisha maono chini, lakini ilibidi Nehemia aitwe na yeye akatoka kule na akakuja kutimiza maono ya Bwana.
Yeye alitekeleza maono ya Bwana kwa uaminifu. Kitu cha pili, kwa kujitolea, na kitu cha tatu, kwa kufurahi. Ninaomba Mungu atusaidie tutimize maono ambayo Mungu alituwekea. Wakati mwingi tunakosa baraka kwa kukosa kutimiza maono ambayo Mungu ametuwekea katika nyumba yake. Kitu cha mwisho nataka nimalizie ni ya kwamba lazima machozi inatolewa wakati mtu anajitolea. Wakati mtu anajitolea, maono inatimizwa. Nehemiah, kitu cha kwanza, alikuwa mtu mkubwa sana, cupbearer. Wakati mwingi alikuwa second to the king. Yeye alikuwa namba 2 kutoka kwa king. Kitu cha pili, cupbearer alikuwa anakula the best food. Yeye ndio anaonja chakula ya mfalme kabla ya chakula. Kitu cha tatu, cupbearer ndio alikuwa anategemea. Kulikuwa na signet ring ya king. King akiweka sei, alikuwa anafinya hiyo ring yake. Ilikuwa na kitu kama seal inajulikana ni ya king. Na mtu mwenye alikuwa anaweka ni Nehemiah. Nehemiah alikuwa na machozi ya kurekebisha ukuta wa Yerusalemu, ikabidi aache nafasi yake. Ikiwa tutatumika, ni lazima kuna mambo mengi tutaacha. Sisi wanasemanga ukoo yangu wanasema kabinjoza kimagi kwese. Yaani mtu akikuchokoza inatakana umjibu. Akikupiga ngumi inastahili umpatie ngumi mbili.
Kabinjosa.
Sasa siku moja nilikuwa college. Msichana mmoja akatereza akaanguka chini. Na unajua kawaida mimi nilikuwa naongea, nikasema angalia vile ameenda, akaenda hivi, akaenda hivi mpaka akaanguka chini. Nikaonesha vile anaenda, watu wakacheka. Sikujua huyo msichana amekasirika yake yote. Nilipokuwa nikiongea akakunja kofi. Mimi naendelea tu kuongea, nikastukia tu pap. Unasikia hii wimbo Bwana Mungu na shanga. Yaani niliona vimulimuli. Nikakumbuka kwa ukoo yangu ni lazima ulipize kisasi. Lakini kwa ukoo wa Yesu Kristo anasema ukipigwa upande huu inastahili ufanye nini?
Upeane
Upeane upande hii. Sikukuwa kwa kiroho ya kupeana upande ile ingine, lakini niliamua kusamehe.
ulimchokoza.
Nikasema sitalipiza kisasi. Yeye alikuja akaomba msamaha baadaye, lakini nikasema sitalipiza kisasi. Nikashuka kutokea pahali ambapo dunia iliniweka, nikajiweka chini na nikasema hata kama nimekosewa, Mungu ndiye anajua mambo yote. Nehemiah alijitoa kutoka kuwa kiongozi na akaenda kufanya kazi ya ujenzi. Nataka niwaambie kwamba Mungu anatuita tujinyenyekeze. Kazi ya utumishi ni kazi ya kunyenyekea. Kitu cha pili, Nehemiah alijitolea kwa sababu alikutana na mambo mengi. Kitu cha kwanza alikutana na watu wanaitwa Sanballat na Tobias, wakapinga. Baadaye akakutana na watu wakamwambia twende Plain of Ono, aache kazi. Akasema sitaacha kazi. Wengine wakasema tutaita watu kuwavamia. Wakashika mkuki mkono mmoja na jeng, na hii inaitwaje hii kabiro na tofali mkono ingine. Yeye akasema nitajitolea mpaka mwisho. Wakati mwingi unapoendelea katika hii kazi, si ati itakuwa rahisi, kutakuwa na watu watasema maneno, lakini endelea katika jina la Yesu Kristo. Ukifikiri watu watakupigia makofi dunia hii, hakuna kupigiwa makofi. Na ukidhania watu watakushangilia, hakuna. Si niliwaambia mimi nilipigwa kichwa, nikafikiri saa zingine sitakataliwa tena. Nikaenda shule ingine wiki iliyopita, hiyo shule wakanifukuza tena na nikaendelea. Lakini ukijua yule ambaye unamtumikia, siku moja atafanya kazi yako kukamilika. Na Nehemiah baada ya siku 52 kazi ikakamilika. Lakini hiyo siku 52 alikuwa na changamoto. Nataka niwaambie ya kwamba kutakuwa na vikwazo, kutakuwa na changamoto, lakini songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Wanasema without friction there is no progress. Nataka nimalizie kusema tairi ya gari inatengenezwanga rough ndio isonge mbele. Na mambo yakiwa rough, jua unasonga mbele. Lakini ukiona kama hakuna changamoto, there is nothing that is happening. Ukiangalia kama kuko na boma, hata umbu haibweki, hakuna kitu inaendelea, nyama haipikwi, hakuna chochote. Lakini ukisikia watu wanabweka, kuko na kitu inaendelea. Kwa huduma yako ukipata changamoto, nataka ujitie moyo, there is something that is happening. Kuko na kitu unafanya, kuko na mambo unaendelea. Nataka kusema ya kwamba machozi ikikuja, nataka niseme uko katika huduma ya kujenga ukuta, uko katika huduma nzuri. Nataka niseme machozi yako isitoke kwa maneno mengine, itoke kwa mzigo ambaye unabeba. Mzigo ambao unabeba na mzigo ambao unabeba ukiangalia mahitaji, na nilisema fanya sehemu moja, lakini ukifanya yote utapatwa na changamoto. Kitu cha pili, mzigo inatokana na maono, vision ambaye tuko naye. Na nilisema kila mtu akuwe na vision yako. Leo kama ungechukua karatasi na kalamu, wewe vision gani Mungu amekupatia kwa parokia hii 2025? Kaa chini, andika. Usioneshe mtu vision ambayo uko nayo Mungu amekupatia mwaka huu kwa kanisa ya St. Paul Saboti ni gani? Andika. Fanya kwa bidii hiyo vision. Fanya kwa maombi. Nehemiah alilia na kuomba, na mwishowe Mungu akamjibu. Na mwisho jua ya kwamba ni lazima utajitolea. Kwa kutoka hatua ya juu utajipeleka chini, na ya pili utajitolea licha ya vikwazo na changamoto, na kwa neema ya Mungu utakamilisha maono yako. Je, nikimalizia nataka kusema hivi, uko na vision gani kwa boma yako mwaka wa 2025? Jambo la pili, je, una maono gani kwa mwenzako ambaye anaitwa roommate ama si roofmate, roommate, yule ambaye yuko karibu na uko na maono gani kwake mwaka huu wa 2025? Kwa kazi zako, kama ni shule, kama ni biashara, kama ni ukulima, una maono gani? Unajua saa zingine kila wakati umekuwa ukipandanga unachelewa mwezi wa 5 kila mwaka. Mwaka huu una maono gani? Hata kwa biashara yako una maono gani? Ufanye kitu kipya mwaka huu. Saa zingine mwaka huu Mungu anakuambia wewe, vile umekuwa ukikaa miaka yote umekosa baraka, fanya kitu kipya mwaka huu. Na je, una maono gani kwa kanisa letu la St. Paul Saboti Parish na parokia ambaye unahudumu, local church na ushirika ambao unahudumu? Nataka nikimalizia kwa dakika moja, waza, fikiri, na tutaimba wimbo moja. Nyinyi ni waimbaji wa Saboti, ni waimbaji. Tutaimba wimbo moja. Nataka tukiimba wimbo moja,